Naitwa Karimu Hussein, ni rafiki wa Gift wa karibu sana, damu, kushibana, wa muda wote. Gift nitamkumbuka kwa mengi sana. Gift alikuwa na idea vitu vingi, ni mshauri mzuri sana. Kuna vitu G alikuwa akikaa na mimi tunaongea. Karimu, tukifanya 1 2 3 inaweza kuwa kitu kizuri. Ni kweli nilikuwa simtupi idea zake anazotaka kuzifanya. Kabla hata kupata na umauti, kuna idea alikuja kuniambia, bana, tukifanya Karimu, tukichukua Kariakoo viatu na madira na chupi za wanawake, afu tukaenda Babati tukachukua mnada tunaweka pale mzigo wetu, ukiisha mzigo wetu tunabeba karanga tunarudi nazo mjini tunauza. Nikamwambia G, good idea ya hela hiyo kuliko kukaa bure hivi, hii tunapoteza hela kunywa bia nini, bora uiweke huku izae hela. Ni idea nzuri sana.
Ni kitu gani kingine ambacho labda mlivyokuwa mnafanya kazi, najua mlikuwa mnafanya kazi kwenye ofisi moja. Ni kitu gani kingine ambacho labda zaidi ya hicho, zungumzia ushauri alikuwa na nani?
Ni mshauri kama kazi ya kwetu sasa mimi ni tofauti na hiyo ya pale barabarani.
Ndio.
Ni mtu ambaye akipata kazi, sio kwamba ni mchoyo eti kumweka mwenzio apate hela. Mnaweza mkashirikiana, yeye kapata kazi, bana Karimu nimepata kazi, njoo tufanye hii hapa, tupate hii hela tugawane. Alikuwa ni yuko hivyo. Na nilikuwa namuelewa, ndio maana nilikuwa namuelewa hivyo.
Okay.
Kabisa.
Karimu, rafiki yako ndo hivyo, lakini kamwacha kijana mdogo. Au unazungumzaje na ofisi, ndo mlikuwa mnafanya kazi pamoja, mdogo ndo hivyo labda.
Ndio. Nashukuru sisi kama sisi tunamjua G, tulikaa kikao, tumekaa kikao tumeongea. Sisi kama labda familia hawamtambui yule mtoto. Sisi kama sisi tutamtambua, maana alikuwa ndo anatuletea, tunakula naye shangwe, happy birthday tunafanya naye, na baba yake anampenda hivi. Haiwezekani mtoto sio kwako umpende vile, una mapenzi naye vile.
Okay.
Imagine mtoto sio kwako, tokee tu una mapenzi vile, yani unampenda mtoto, unamjali, unamfanyia hichi stani hichi stani. Uongo, mimi nakataa brother, damu yako ndio unaifanyia vile.
Mimi naitwa Vianney Kasuta aka Viagra Mwanasinza. Gift ni mdogo wangu ambaye anafanya shughuli zake. Tunafanya shughuli katika ofisi moja ambazo hizo ofisi ziko pale Sinza kwa Remi mbele, ambapo and then tukiona jua barabarani limezidi wanarudi kwangu kwa sababu kuna kivuli, tunatulia pale and then tunapika ugali tunakula.
Ndio.
Kwa hiyo Gift kama mwanangu, kama mdogo wangu, au sio bwana?
Yeah.
Nilikuwa na kama niseme kama namlea pia na mimi kwa sababu alikuwa anaishi kwangu.
Kifo chake unazungumziaje?
Kifo chake kimenisikitisha sana kwa sababu siku hiyo ilikuwa siku ya Jumamosi, ametoka kwangu, tulikuwa tumemaliza kunywa chai nini supu supu asubuhi, tukasema kwa sababu ukitoka mimi kwangu ndo opposite na ile bar Lemax, sio?
Okay.
Tukatoka kupiga piga supu pale nyumbani, kwa sababu na desturi asubuhi kwangu napika supu. Kwa hiyo vijana wangu wanaokuwepo tunakunywa ile supu na kama chai, ushaelewa? Kwa sababu na sisi watu wa mitungi mitungi, tulivyomaliza kupiga ile supu tukasema twende pale Lemax tukazimue.
Okay, tuambie ni kitu gani ambacho tutamkumbuka sana zaidi, yani kila utakapokumbuka Gift, yani ni kitu gani tuambie?
I say Gift anikumbusha mambo mengi kwa sababu Gift alikuwa mcheshi. Gift hata ukipiga naye story anakulazimisha hata ucheke. Yani ufurahie story yake anayokuambia au ufurahie kitu chake anachokuambia. Ndio hicho kitu ambacho mimi nitammiss Gift. Kwa sababu hata nilikuwa nikiwa na stress zangu nyumbani, nimeamka asubuhi, unaona sielewi hivi hili na lile, au sio bwana? Akija Gift anakutoa kwenye feeling, anakutoa kwenye mawazo, anakuchangamsha. Ni mtu famous, ni mdogo fulani chairman sana. Ndio hicho kitu ambacho mimi nitamkumbuka sana Gift kwa siku ya leo.
Asante sana, pole sana.
Asante sana, asante sana.
Pole chief.